Siku ya Alhamisi hapa hapa kwenye viwanja vya ofisi ya mkuu wa mkoa kutakuwa na wananchi wa mataifa mbalimbali wakitoka kama ni bara la Asia, kama wakitoka Ulaya, wakitoka hapa hapa, na sisi Wamasai na Wachaga na Wameru tutakuwepo. Tutakuwa na lumba yetu, tutakuwa na yoga kuanzia saa 12 ya asubuhi katika viwanja vya ofisi ya mkuu wa mkoa. Ningetumia fursa hii kuwaomba wenye gym zote, wapenzi wote wa michezo wanaotaka kuwa fiti pia, kwa sababu siku ya Ijumaa tarehe 7 itakuwa ni siku ya kula nyama katika mkoa wetu wa Arusha. Nyama hizo zinaliwa bure, hakuna mtu anayelipa. Kwa hiyo baada ya mfungo tu tutakuwa na mtaa maalumu ambao tutautangaza na wananchi wote wataenda kula nyama. Kwa hiyo kabla hujala nyama siku ya Ijumaa, tunakuomba Alhamisi saa 12 kamili uwepo asubuhi hapa kwenye viwanja vya mkuu wa mkoa. Tubani kwanza mafuta yaliyoko ndani ya mwili ili tukaongeze mafuta mengine tutakayo kuja bani bei ya safari, au sio? Kwa hiyo naombeni sana wananchi wa mkoa wa Arusha siku ile ya Alhamisi ambayo itakuwa siku ya tarehe 6 saa 12 asubuhi tuje wote tujumuike. Tutakuwa tumeshafanya maandalizi mazuri na tunataka wakina mama, wakina baba tuone kama ni rumba unaweza kufanya vizuri ukatoni kidogo, njoo. Kama unaweza kufanya vizuri yoga, njoo. Na tuna walimu wazuri waliobebea ambao wanafanya kazi nzuri, lakini pia ni sehemu ya kuinteract, ni sehemu ya kufahamiana, ni sehemu ya kujenga upendo na umoja wa mkoa wetu wa Arusha. Na kama nilivyosema siku zote, mkoa huu hauongozwi na mtu mmoja, tunaongoza wote. Kwa hiyo unaposhirikiana, tunashirikiana pamoja, tunapata idea zote za pamoja, na baada ya hizo idea za pamoja tunatatua changamoto kwa pamoja na tunaenda kama mkoa. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwenye eneo la michezo tutakuwa na mambo mbalimbali. Siku ya Jumatano, vijana wa mapikipiki wa mkoa wa Arusha na watu wenye gari zile ambazo unajua zinazoweza kupiga mambo mazuri yale, na wenyewe watakuwa na show yao kuanzia saa 10 katika haya maeneo yetu ya ofisi yetu ya mkuu wa mkoa kwenda kwenye roundabout ya Clock Tower pale. Yote hiyo ni sehemu ya shamla shamla. Lakini ukiachana mambo ya michezo, kuna wananchi wenye kero, changamoto, matatizo, manyanyasiko na wanapata usumbufu wanapotafuta haki. Tumeamua kuiomba mamlaka ya serikali yetu, na Daktari Samia ameruhusu. Samia Legal Aid iko hapa Arusha, na leo nimempokea waziri wa sheria na katiba, na wizara yote inafanya kazi usiku na mchana, na Tanganyika Law Society nao wako hapa Arusha. Maanake ni kwamba kila mwananchi mwenye tatizo asibaki nalo nyumbani. Umeenda kwenye ofisi ya mtaa, umeenda kwenye kata, umeenda kwenye tarafa, umeenda wilayani, umekuja hata hapa mkoani hujapata majibu. Ninakusihi chonde chonde, njoo tuitumie fursa hii. Ukimpata waziri wa sheria na katiba, manake umempata mwanasheria mkuu, manake umepata mamlaka zote, hata kwenye kero zingine
Mimi ni Dr. SBT Japan. Ni rahisi na haraka zaidi kupata magari bora kutoka kwetu. Ingia.
ambazo umepewa hukumu yako na mahakama umeshinda, lakini kuna watu wanakunyima hiyo haki. Njoo, mamlaka hizi zitakusaidia namna ya kukazia hukumu uweze kupata haki yako. Na isema hili kwa uchungu mkubwa, kwa sababu nimemwomba Mungu sana ili asiwepo mwananchi wa mkoa wa Arusha mwenye manunguniko, na Mungu katupa hii fursa. Na Daktari Samia ameingia gharama ya kuwasafirisha wanasheria bingwa, anawalipa malazi, anawalipa usafiri, anawalipa posho ili wakuhudumie wewe bila kutoa 100. Itakuwa ni jambo gumu sana na baya eti fursa hii ipite, alafu tena baadaye unakuja ofisini kwa mkuu wa mkoa, mimi na kero fulani ya miaka 3 4. Jamani, tuitumie hii fursa vizuri. Mwambie ndugu yako, mwambie shangazi yako, mwambie mjomba wako, mwambie mwananchi ambaye umemwona akilalamika usiku na mchana juu ya kero ya jambo hili, ili aweze kuja na atatuliwe changamoto yake. Na utatuzi huu si wa eneo moja tu. Una kero ya upande wa ardhi, wapo, Wizara ya Ardhi ipo. Una kero upande wa utumishi, wafanyakazi umenyanyasika kule ndani ya utumishi wako, wapo. Una kero kwenye upande wa biashara, umenyimwa haki zako, wapo. Una kero yoyote ile, umedhulumiwa kiwanja, umedhulumiwa nyumba, umedhulumiwa si gari, kuna mtu mliingia naye mkataba, chochote ambacho unaona umenyanyasika ukanyimwa, njoo ndugu yangu na kusii chonde chonde upate haki yako. Utakapofika pale jieleze kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu ni haki yako. Lakini pia usiwe jasiri pale unapotaka kusingizia watu wengine, maanake hakikisha kile unachokisema ni kweli, ni haki yako, ili na sisi tunapotoa haki au tukikupa hiyo haki tuhesabike haki pia mbele za nani? Za Mungu. Lakini wako watu wana magonjwa mbalimbali, lakini wako watu wengine ni wajawazito tu.
Na jambo la baraka. Kwa hiyo mwanamama yote ambaye ni mjamzito, Daktari Samia kwa mara ya kwanza kanunua mashine ya kupima na kudetect kama mtoto wako ana tatizo la moyo akiwa bado yuko wapi? Yuko tumboni. Na kusihi pia tuitumie nafasi hii, wanawake wote wajawazito, hata walioko hapa mkoa wa Arusha Wahindi waje, hata kama wako Wadachi waje, Wamasai waje, Wachaga waje, Wasukuma, Wanyaro waje, watu wote waje. Kwa nini waje? Kwa sababu ni vyema kujua hali ya maendeleo ya mtoto wako akiwa tumboni kuliko wakati wa kujifungua unapata complication, unapoteza maisha, au unakaa na mtoto miaka miwili mitatu unakuja kuambia ana tatizo kubwa la moyo, tundu kubwa au mishipa, alafu unaingia gharama ya mamilioni, wakati Daktari Samia anakuletea hii huduma bure bila kulipa hata shilingi 100. Kwa nawasihi sana, huduma hizi zimeshaanza kutolewa na madaktari bingwa wapo, na kwa bahati njema ni kwamba huduma hii ina daktari bingwa mmoja tu Tanzania nzima, naye yuko hapa Arusha akiwa anafanya kazi JKCI pale makao makuu Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe sana wanawake, msiache, na mkifika pale wataskrini magonjwa mengine, sio tu swala la moyo, wataangalia pia moyo wa mama mwenyewe, wataangalia swala la shingo ya kizazi kwenye mambo ya kansa, wataangalia magonjwa mengine yote kuhakikisha kwamba mwanamke wa mkoa wa Arusha hapati madhara kwenye process ya kujifungua au anapofanya shughuli yake ya maisha kwa magonjwa yale ambayo yanaweza kuepukika ama kutibika mapema na kuokoa maisha yake. Sambamba na hilo, tuna elimu. Kuna mifuko mingi sana ya utoaji wa huduma. Kwa mfano tu mathalan, nilikuwa naangalia jana nikapata data, tuna bilioni 10 zimetengwa chini ya wizara yetu ya maendeleo ya jamii kwa ajili ya kuwasaidia makundi maalum, na utaratibu wa kujiunga na hiyo fedha haina riba. Lakini kupitia ofisi ya Waziri Mkuu Daktari Samia ameweka mifuko mingi zaidi ya 10 na kitu ambayo na yenyewe ina fedha za kumwezesha mwanamke bila riba. Jamani, hii fursa kwa nini tunaiacha? Naomba tuichangamkie. Mkipita kwenye yale mabanda mtaona kwamba mimi nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Lakini kuna mambo ya RITA pia. Kuna upande wa kupata cheti cha mtoto wako, kuna upande wa kesi za mirathi, hujui namna gani ya kufanya, kuna mambo ya NIDA, unataka kitambulisho cha NIDA. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tumeziweka huduma zote kwenye senta moja. Yaani tumeweka kwenye one stop center. Ukifika pale kila aina ya jambo utalipata. Na lengo ni kuhakikisha kwamba tunapokwenda kusherehekea sherehe za wanawake duniani, kila mtu ana furaha ya jambo lake. Na hiyo furaha ndio ambayo Daktari Samia anaitaka, na sisi wasaidizi wake tunataka kila mmoja aione kwa uhalisia. Kwa hiyo nimeona niseme haya mambo kwa kirefu, lakini ni sehemu ya kuelezea pia kwa wanahabari ili wafikishie wananchi wa mkoa wa Arusha na mikoa jirani ya kwamba waitumie hiyo fursa kikamilifu. Tutajisikia vibaya kwamba kweli wataalamu wote hao wamekuja, alafu wewe hutaki kuonekana, alafu unasubiri wanaondoka ndio unakuja kulalamika jambo langu nimehangaika siku nyingi. Hapana. Na niombe pia wanahabari, habari hizi tuzipe ukubwa, kwa sababu pia na sisi tuna mchango wa kuwasaidia wananchi. Kwa kumalizia tu, jana nilisema ya kwamba kila mtu amtambulishe mke wake. Sasa nategemea kuanzia leo, kwa sababu ni siku 5. Tunaanza leo siku ya Jumatatu, tunamaliza siku ya Ijumaa. Nategemea leo kumuona Masai Bwire anamweka mke wake, tumjue tu. Lakini natamani pia kuwaona wachezaji wa timu ya Simba Queen, na wao tukiona kwenye peji za waume zao kwamba kumbe huyu mchezaji ndio mume wake huyu, au wachezaji wa Simba, wachezaji wa Fountain Gate au wa JKT, tuwaone pia. Ni muhimu sana hili jambo, watu wanafikiri kama ni mzaha. Ni muhimu sana kwa sababu moja, mwanamke yoyote duniani anapenda mwanaume wake ajivunie mwanamke wake. Yaani kwa mfano kama mimi ninapenda mke wangu ajivunie mimi, na yeye mke wangu anapenda kuona mimi najivunia yeye. Yaani Maria huko aliko anajisikia furaha kuona kwamba mimi mume wake najivunia. Na hiyo inaongeza ujasiri na mapenzi yanaongezeka, na confidence ya mwanamke anapotoka katikati ya watu inakuwa iko ya hali ya. Sasa wewe kweli unapendwa alafu unafichwa. Na wengine nimepata taarifa amewekwa kwenye status, una view wewe mwenyewe tu.
Sasa siku ya Jumatano nitawaambia wanawake wote wa nchi ya Tanzania namna gani ya kuunlock, ujue siri ya kwamba unajiona mwenyewe tu kwenye status au la. Kwa hiyo ukiona mume wako akupost kwenye status, mwambie baba, si una page ya Instagram, mbona uniweki? Tusiishie huku tu, twende na hii dunia. Twende na kwenye Facebook. Twende, hata kama basi weka hata kwenye profile picture yako niwepo. Tunataka tuwape haki yao wanawake kwa kazi nzuri wanaoifanya. Ili tunapokwenda kusherehekea hiyo siku ya tarehe 8, basi mwanamke anayeingia kwenye uwanja kumpokea Mheshimiwa Rais ana confidence ya kwamba hata mme wangu, kwanza ukikaa nao unawaangalia tu hivi, mmeona? Mmeona huko mimi mliona kwenye page ya mme wangu? Kwa sababu tusipofanya hivyo tunajivunia nini sasa kama hata wapenzi wetu hatuwezi kuwatambulisha kwenye public? Kuna mtu ananiambia bana, unajua hili jambo, hasa wanaume wameshaanza kulalamika, unajua hili jambo bana, unataka kutuharibia. Mimi nakuharibia, unajaribia mwenyewe. Kwanza kuwa na wanawake wengi ni gharama. Sasa sijui kwa nini wewe, mimi nataka kukusaidia kupunguza hiyo nini? Hiyo gharama, ujulikane uko naye mmoja tu. Na wale wakina dada ambao hamtapostiwa kuanzia leo mpaka siku ya Ijumaa, yani wewe hujioni kokote kule. Siku ya Jumamosi baada ya zile sherehe tutakapokuwa tumemaliza, tutawapa njia ya kutoka kwa hicho kifungo. Hakuna maumivu makubwa sana mtu anaweza kuyapitia kama ulizani huyu ndio wa kwako, kumbe sio, au ulijiona wewe ndio wa kwanza, kumbe kwenye listi uko namba 9. Sasa ni wasii sana wanaume, tutoke tuwatangaze wake zetu, tujivunie wapenzi wetu, na dunia ijue ya kwamba tunathamini michango yao katika maisha yetu.